Wa good news. Ray amefika. Salimia mafans kwanza.
Hey, niaje watu wangu wa nguvu, kama mko fiti pia mimi niko fiti. Nashukuru manze. So guys, imekuwa for long, najua kuna wale mmenimiss pia nimewamiss. Hi. Guys, imebidi nifanye ile kitu yani tujaribu kusaidiana. Kuna wale alinipea mawaidha na kuna ule mwenye alinisupport akanitumia namba. Nimefanya vile umeniambia bro, na ukaniambia msee ni mkali. Wacha leo tuone venye atanini manze. Juu yenyewe huu demu manze ametusumbua sana bro. Siko ubaya. Huyu demu ametusumbua sana. Lakini manze bro, shukrani manze. Juu yenyewe hata nikienda kwa huyu jamaa nimekuja naye nilipata line. Ila nilipata pale nikasema yenyewe kama ni tutakuja naye hapa tutasaidika manze. Unajua saa zingine inabidi. So
guys, vile ambavyo umesikia Ray amesema hivyo, yeye ndo amefanya connection.
Ya, lakini kuna mtu
Alipewa namba. So simwambie akuje ama hataki kuonekana kwa kamera.
Tagda
Bonge na yeye uone kata kama.
Atakuja je, tumeongea naye.
Ray. Ah, ati Ray. Churchill.
Ba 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 sa ba ba sa sa ba
Churchill.
Kwani huyu naye amefanyiwa nini?
A ba sa ba ba.
Sasa. Sasa ni
Fiti.
Huyu amefanya nini?
Ba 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 Ba.
Huyu nini amefanya?
Huyu ndo anajiita bingwa hapa. I think unaona kaka kitu ameweka hapa hataki kuonekana. Sijui Aka kamti aka ndo amempiga nayo.
Hapa tukaona kwanza.
Huyu jamaa walikuwa na argue. Wampiga nayo akashindwa kuongea.
Ah, hii hakuna kitu hapa. Hii hakuna kitu hapa. Hii kuna dawa ameficha mahali ndio inafanya huyu akose kuongea.
Nani ameficha?
Huyu dada wetu.
Kwani umejua aje?
Ah, mimi ni mtu wa kujua. Mimi sikosi kujua. Ama mnataka niwatolee muone?
Sasa tungependa huyu dem ametukosea mara mingi sana. Amewekea, unaona uke, yani ile sehemu ya mwanamke amewekea msichana fulani hapa. Hii sehemu ya wanawake hapa, so iko hapa kwa kichwa. Alimwekea jana. So alikuwa na argue na huyu. Kuna vile ambavyo amechukua mtoto wake. Na huyu jamaa alikuwa amegeuzwa akili, alikuwa anaongea kumbe vitu hakuona. Sasa hivi amesumbuana na huyu, akampiga akashindwa kuongea.
Ah, huyu ni dakika moja tu, huyu atakuwa sawa.
Atakuwa poa.
Msijali. Eh, huyu atakuwa sawa.
Okay. Good news, Ray.
Huyu atakuwa sawa. Eh, haina shida.
Unaona vile nakuangalia, hebu ongea naye.
Naje mwana dada. Eh, hii hizo sisi. Hii ni kidogo. Eh? Hii ni kidogo madamu. Sasa nguvu zako zimeisha. Sasa nguvu zako zimeisha. Yaani watolee kitu kwanza kutoka hapa.
Director kuwa ready tuone ni kitu gani atolewa. Wa! Hiyo ni ya kazi gani?
Hii ndio inafanya nguvu zake zinakuwa nini imara. Bila hii hawezi fanya kazi yake. Bila hii hakuna mahali anaweza kufanyia kitu. Ah, mwanadada.
Na mbona hizo vitu zenu zinafanana?
Zinafanana? Inabidi alipatiwa kutoka wapi?
So ni mganga pia?
Ni mganga pia.
What?
Lakini yake iko kidogo. Hii yake ni kidogo.
Sikia vile anafanya makucha Ray.
Ah, huyu sasa hana nguvu hapo.
Amepotea? Hayuko? Yule amepotea?
Ah, kupotea kwake ni dawa zake zimeisha nguvu.
Na amepotea kivipi?
Kupotea.
Wewe, ona huyo ametapika.
Huyu atakuwa sawa. Kaka wewe kaa chini. Kaa chini, siwe na wasiwasi. Kaa chini, tulia kwanza, tulia kabisa. Hey kaka, unasikia wapi maumivu?
Nilikuwa nimeshindwa kuongea.
Wapi hapo kaka?
Haya.
Churchill ndio anaongea bro.
Eh?
We,
Ah, huyu kaka ako sawa. Tena hata mturu nimemkinga
we, we.
na hii yangu.
Hata mimi nikinge bro.
Eh.
Siko basi, hata mimi nikinge.
Sasa bado fanya mambo.
We.
Tumalizane na kaka kwanza. Ndio nikufanya na wewe mambo. Ukuje nitakutue nikutatue shida zako.
We. Kumbe naweza ongea.
Kaka, uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa?
Aki, asanti, asanti.
Uko sawa kabisa?
Asanti.
Uko sawa kabisa?
Ay, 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 so emotional.
Asante, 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 asante.
Unajua mimi niliambiwa bro, sikuwa naamini. Lakini nimeamini. Na mbona hizi vitu zenu zinafanana na ni nini?
Ah.
Asante.
Haya. Unajua kuna mtu yoyote mwenye mganga anaweza enda pepa kitu yoyote ila inampatia nguvu.
Hebu shika, shika ongea.
Kama mimi hii yangu, hii ndio dawa yangu. Hii hata naweza kulisia hapo sasa wewe ulale chini na ukose kuamka.
Usinifanyie hivyo bana daktari, mimi ndo nimekuleta hapo tusaidie.
Eh? Ah ah, acha nikuchalipie.
Daktari hapana, hapana, hapana.
Eh?
Hapana.
Si nichalipu kidogo?
Usijaribu, nimekuja tusaidie, usianze kutujaribu na mimi tafadhali.
Eh.
Nimeona umesaidia kaka yetu hapa hivi.
Usisimame bro.
Eh.
Nimeona umetusaidia na bado nataka support yako.
Eh.
Juu kuna mwenye amewekewa nini hapa.
Ya. Huyu lazima tumuone.
Hebu kwanza niulize.
Na kuna eh.
Huyu jamaa ukimwangalia hivi na vile ambavyo unaona na hizo vitu zako.
Mm. Mm.
Ah, ni alikuwa amegeuzwa akili ama alikuwa anajua kitu anafanya? Tena unairudisha ama hiyo ni yako?
Hii sasa inakaa hapa. Ndio kuna dawa siko hapa.
Mm.
Nizisiwe nguvu. Huyu kaka nikimwangalia msuli hivi, mwanadada alikuwa ameingia kwa akili yake.
Hizi ni nini daktari?
Hizi ni vitu zangu tu, utasielewa baadaye, lakini saa hii na sifai kuonekana sana, eh. Ndio maana nimefaa hivi, hizi zisionekane. Hata kuna ingine hapa bado nayo sikuonyeshi.
So vitu zote alikuwa anafanya si kupenda kwake ama?
Huyu hakuwa anapenda kwa ati alikuwa anapenda.
Mm.
Ah ah.
Ndo.
Mwanadada alikuwa ameroga yeye. Mwanadada alikuwa ameingia akili yake. Yenye mwanadada anataka huyu mwanaume afanye, mwanaume anafanya bila kupenda.
Brighton naweza amini.
Lakini saa hii
Naweza muamini juu hizo vitu zote zenye Churchill alikuwa anafanya mwenyewe hata hajielewi. Mimi Churchill nilisema kutoka kitambo.
Churchill, wewe ndio uliiba mtoto wako?
Mtoto wangu?
Hebu angalia kamera. Juu unajua hii kitu imekuwa serious sana. Wewe ndio ulienda ukaiba mtoto wako kutoka kwa kina Debra.
Hapana. Sikuwahi fika hata kwa kina Debra. Sikuwahi fika kwa kina Debra kuona mtoto.
Churchill pia unakuanga mpole bro, unajua siwezi amini kama msee ni mpole venye sahi yako mpole.
Mm.
Ama ni akili ilikuwa imegeuza bro.
Hiyo time,
Bro, unajua siwezi jielewa cause nilikuwa nashtukia tu, nilikuwa tu nashtukia hizo vitu.
Hebu sikia anasema aje? Ehe. Kuna kitu alikuwa anasema kidogo.
Hiyo time jaji ile alikuwa anact kiukali, alikuwa amerogwa. Mwanadada kuna mahali alikuwa anagusa Churchill, akigusa Churchill anakuwa wasimu ama anafanya kitu yoyote anataka. Anaweza sika hii kitu aseme Churchill, leo nataka tuende tuuze kitu fulani, na inakuwa hivyo. Hii ndio nguvu yake, na hii ndio nguvu inafanya bado anafanya hii ura yake.
We director. Hii mambo ni noma.
Sijui.
Lakini sasa hii Churchill amekuwa sawa.
Lakini
Asanti, asanti, asanti sana.
Eh, haya, usikuwe na wasi.
so daktari, niko na maswali mingi ya kuuliza siku like, lakini unajua mimi nimekujua kupita best yangu na tunaomba sana utusaidie daktari, juu wenyewe hii story imekuwa like huyu demu ametusumbua sana sana sana.
Mi niko sasa, mkifika kwangu mmeshafika kwa daktari mwenyewe, mganga na mganguzi.
Hakuna kitu yenye inaweza kunikosa kushinda ama kufanya.
Churchill, hebu tuambie pesa ziko wapi za Debra?
Yes. Pesa. Pesa unajua.
I think huyu daktari, pole kwa kupoteza muda wako leo, lakini
I'm sure.
Nilikuwa nimeongea naye.
tutakuona kando. Ulikuwa umemaliza kuongea naye. So itabidi tumeenda mpaka mahali ambapo tunaweza pata Debra.
Juu hata angekuja.
Akona hiyo kitu hapa bado. Unaona? Uende uongee na yeye.
Je, kama naweza saidika pia. Je, kama umesaidia huyu, tuko sure sasa tumekuamini unaweza tusaidia.
Ni sawa tu. Mtaniambia nijipange. Na hiyo kitu kutoa hapa sio kazi ngumu na sio kazi rahisi. Nitakuwa nimejipanga sana.
So si leo.
Nitakuwa nimejipanga.
Okay, kama itawezekana leo tafadhali naomba uende umwangalie tu, uongee na yeye kidogo.
Juu leo ndio tumepata time yako, unajua tujui tena ni lini tutakupata daktari.
Ah, anakaa wapi?
Eh?
Anakaa wapi?
Debra.
Tumemtafutia keja juzi yako Pipeline.
Ako Pipeline. Haya. Tutaweza kufika huko tumuone. Tumwangalie.
So I think ikishakuwa hivyo itakuwa best.
So
tutaenda kaka. Lakini hata wewe kaka nikikuangalia hivi. Hebu geuka kidogo.
Daktari, kwa nataka kunichagua gani?
Ah, si aga. Kaka, kuna kitu uliruhusiwa hapa.
Eh? Director, hebu zoom. Director zoom.
Eh? Kaa mpole kaka.
Wa. Mbona tetemeka bro?
Eh, kaka kuwa mpole.
Director, unaweza zoom hii kitu?
Aka ka kitu.
Inakaa kama ni kachawa fulani.
Ndio wameruhusiwa kaka wangu hapa, hata kama yeye amekuja kunitafuta. Anakaa kama ni mlevi kabisa, hata kama hajakunywa pombe. Ni kama unatembelewa mahali huko saa hii. Huko wewe peke yako. Kuna mtu anajaribu kunipiga vita nikitaka kukusaidia. Na hiyo ibilisi mimi namuona, lakini wewe huwezi muona. Ako nyuma yako bado. Hajatoka. Ndio ako nyuma yako, mimi namuona. Na anajaribu kufanya kitu hapo lakini hawezi. Juu ni hapa.
Simu nikusaidie.
Eh? Usisituke. Hebu pitisha mkono hivi kama utasika mtu nyuma yako. Amesonga hapa. Mimi namuona vile anasonga. Eh, kaka enda toka hapa. Kaa tu Yesu usituke. Eh, angalia tu mbele. Kuna kitu walikuwa wamekulisha hapa nimetoa. Bado naangalia. Hao watu wanataka kuteka paka na familia yako.
Daktari nisaidie. Nisaidie. Mimi nimekutafuta sikujua pia mimi nikiwa na shida. Nisaidie tu tafadhali. Nisaidie.
Nitajaribu kukusaidia. Nitakutolea hizi mabilizi ambazo wanakufuata kila mara. Na hao wanakupeleka hata kwa paa, hata kama ukunyi. Wewe lazima usinde huko. Hao wote nitakutolea. Usijali kaka. Umeelewa?
Naelewa.
Ama wewe sahi bado uko mlevi. Haya kaka. Sasa nimekusaidia, umekuwa free. Hakuna mtu mwingine anaweza kufuata tena.
So daktari, you mean huyu Ray ndugu yangu ambaye nakuwa na yeye alikuwa na pepo fulani?
Alikuwa na pepo fulani.
Pepo ni nini sasa? Unajua nashindwa kuelewa. Juu wewe ni si wewe pia ni mganga wa kienyeji ama?
Tueleze tujue.
So huyu alikuwa na pepo. Alikuwa ametumiwa jini fulani yenye namfuata hata mahali anafanya kazi.
Yaani pia hizo siku zote nimekuwa na yeye, nimekuwa pia mimi nikiwa kwa ngori.
Hata wewe umekuwa kwa ngori lakini huwezi jua. Hata wewe kaka.
Ala.
Ah,
Director.
Eh.
Ati?
Hata wewe nimekuangalia. Kuna mwanamke anakusumbua.
Kuna mwanamke anakutafuta sana.
Hebu sikia Mwepesi. Daktari.
Mm?
Eh?
Kwani sisi wote tuko na mashida?
Nakwambia ukweli. Hii ni masida nimefika hapa nimeangalia. Wakati mmeniita nisaidie kaka wangu hapa.
Hebu niambie shida yangu pia nishtuke nijue.
Shida yako sio mbaya sana ama sio ngumu sana. Kuna mwanamke anakutakia mabaya na huyo mwanamke yuko hapa Kenya.
Anaitwa aje?
Mwanamke yuko hapa Kenya.
Hebu usonge karibu na daktari. Ako na mazuri sasa.
Eh,
Mimi kuna mwanamke ananitakia mabaya. Huyu mwanamke hayuko Kenya.
Eh, hayuko Kenya.
Ako wapi tafadhali?
Na huyo mwanamke ni kama anataka kukuangamiza.
Jesus. Nimemfanyia nini labda?
Mwanamke kuna isu mlikosana yeye. Ni kama huyu mwanamke alikuwa anataka umpende na akapata umeshapenda mtu mwingine.
Ai.
So hiyo mwanamke anataka akuwe free, asikuwe akuona.
Unaweza taja jina lake? Juu niko na mabeshte wengi.
Jina lake namtaja.
Tafadhali fanya hivyo. Director, hebu zoom zoom daktari hapa aseme. So ladies and gentlemen, kama wewe ni mwanamke ambaye hauishi Kenya na unanitakia mabaya, so I'm sorry kama unaenda kutaja jina lako pale, na kama unanitakia mabaya tafadhali naomba uende ubadilike. Unaweza mtaja jina lake tafadhali tu.
Naweza mtaja. Huyo mwanamke alikuwa anakupenda sana. Unajua mwanamke mwenye anaitwa na ako Marekani.
Eh? Na ako Marekani.
Mm. Huyo mwanamke anataka ufie usiku hapa chini ndiye abaki na amani.
Daktari msaidie pia. Saidie, unajua nimekuleta hapa.
Naona muda yangu iko karibu kuisha na mimi nataka niondoke. Ah, kaka, huyo mwanamke nikimwangalia sana ile masengenya ako nayo, hata kuna rafiki yake anaitwa walienda ukasemezana hizo maneno, lakini kaka, usijali, nikiwa hapa nikiwa na nyinyi, hizo shida zote zitaisha. Na nikikuangalia hivi hakuna kitu wamekurushia chochote.
Dadis. Hiyo kitu inarushanga pia mimi naweza iona, daktari.
Wewe hakuna jinsi ambavyo unaweza ona, labda nikisha kitoa nikuonyeshe ni kitu fulani.
Ni sawa.
Lakini si usaidie pia PL pia ndio akuwe at least na amani. Unajua wewe tumekuita utusaidie. Wewe ni kama mwokozi wetu.
Nimeangalia huyo mwanadada saa hii nitamgeuza tu akupigie simu karibuni hivi tu, na atakuomba msamaha na mambo itakuwa sawa.
Daktari,
Sema kaka tena.
sijui hata nianzie na wapi kwa kuwa sahii kuna pesa fulani nilikuwa nazo za mpenzi wangu mwenye alienda Saudi, na kuna vile tulikuwa tuna save na huyu msichana anaitwa Fei.
Ya.
So vile tulikuwa tuna save na yeye, sijui tulikuwa tunaizitumia ama sijui zilikuwa zinaenda wapi, 'cause kitu umesema naye ni ukweli. Tukiwa na yeye kitu yote alikuwa anahitaji ni mimi nilikuwa nampatia bila hata kuuliza atafanyia nini. Unaona? Alikuwa ananiambia tu ni kutoa pesa. Nikitoa pesa ni yeye mwenyewe ndiye anazishika, unaona? Lakini sikuwa najua inaweza fika kiwango fulani yenye hizo pesa ziishe, zinitoke hivi. Na pia ningependa uweze kunifungulia nyota yangu, 'cause I think kuna mtu ameichezea vibaya. Tafadhali kama unaweza nisaidia.
Na kaka, hiyo wakati mlikuwa mnashika pesa, unajua ni taslimu ya pesa ngapi ilikuwa nashika nayo kwa mkono?
Najua.
Ni kama pesa ngapi?
Ilikuwanga shilingi 22,500. Nilikuwa natumiwanga every month.
Hiyo pesa ukitumiwa, kuna kitu yoyote ulikuwa unafanyia?
Mimi kwenyewe nilikuwa na kazi, sikuwa natumia chochote, lakini hata kama nilipata imepungua, nikitafuta sikuwa na uwezo wote wa kuuliza ilikuwa inaenda wapi.
Kaka, acha nikwambie leo. Hiyo pesa wewe ndio ulikuwa unaitumia tu ukitumia mwanadada. Unatoa simu yako unamtumia kwa simu yake. Hapo kaka, pesa yako ndio ilishia yote huko. Lakini kaka, hiyo kitu usijali na imeshaondoka. Nikiwa na wewe nimesha kuondolea.
Sawa, asante.
Usishangae nimekuondolea vipi. Unaona vile nimeweka mikono yangu hivi nyuma?
Yeah.
Naendelea kuongea na wewe nikikutolea hizo masida.
Okay, asante. Asante.
Kaka, usijali. Umekuwa sawa sasa.
Asante.
Haya.
Bas, daktari, mimi hadi sina maoni, lakini umetusaidia sana na I think tutaendelea kufanya kazi na wewe juu unajua huwezi elewa kama mimi nilirudishiwa vitu nikiwa sijui na sijui hizo vitu zinarushwa aje, mimi mwenyewe sija kutoka nini hadi kudirectiwa kwako nikuje kwako, tulikuwa tumeumia sana, lakini nashukuru nimekupata na umetumia time yako kutusaidia. Hizo tu vitu mimi hata nashangaa like unafanya fanya tu hivi vitu zinaisha. Vitu zinaisha aje nini daktari?
Hii unaweza fikiri ni ile kitu nimetoa kwa kuku, lakini sio kwa kuku. Na mimi kabla nianze hii kazi nilienda kwa mtu mmoja mwenye alikuwa daktari pia, akanitengeneza, akanipatia hii kitu, akaniambia hii kitu ndio utakuwa ukiangalia watu, ndio maana sijaitoa hapa kwa mkono nikiweka chini ama niweke mfuko. Ikiwa hapa hivi.
Na hii ingine yenye umetoa huyu mwanadada.
Hii mwanadada, hii kitu nikitupa saa hii, kaka yetu hapa bado ataendelea kukaa chini na kukosa kuongea. Ndio maana nimeiweka hapa. Kuna kadawa nika hapa nimekafinyilia hize nguvu ya huyo mwanadada. So nikienda na hii kitu, kuna mahali nitaenda kukifanyia, hata huyo mwanadada akimpata hakuna siku tena anaweza mloga.
Yeah, asante, asante, asante.
Daktari, nimeshukuru kwa time yako. Na PL shangae bro bana, najua pia umeshangaa sana kurogwa ulirogwa ama sijui umeongelewa sana, lakini nashukuru umepata mtu anaweza tusaidia bro. So
Ambia kaka asijali, hii dunia inakuanga hivyo, na hii dunia kuna watu wanakutakia mazuri na kuna wenye hawakutakii mazuri.
Ndio maana nyinyi mko sasa kutusaidia.
Hata mimi kuja kwangu niambie nataka msichana fulani nisiwahi muona kwa hii dunia, naweza kufanyia kazi.
Daktari, usianze hizo, hatutaki kuua watu daktari, tunataka tusaidike. Hatutaki kuua watu. Nashukuru kwa
Unajua? Mimi nimeshtuka maze.
Najua, naelewa hadi Umefurahia.
Lakini after kushtuka nimefurahia kujua kwamba kuna mtu ambaye ananitakia mabaya. Mtu ambaye sikuwa natarajia kama ni mtu ambaye anaweza nitakia mabaya.
Na maybe niko sure si huyo peke yake, kuna wengi na daktari maybe hataki kuwataja hapa sahii. Lakini tutamuona nyuma ya tent. Muona ni msee atatusaidia.
So guys, at least sasa tumeanza kujua jua. Tutazidi kuongea tena sana. Daktari, asante kwa kukuja.
Mimi nimeshukuru sana. Nimeona mlikuwa na matatizo, nimewasaidia kidogo.
Tatizo kubwa bado hujalishughulikia ni ile umesema kwamba uko kwenye kazi, yaani uko kwa haraka.
Iko ni kubwa sana.
Tafadhali naomba kesho uje.
Sawa, kesho tutakuwa na nyinyi.
So ulisema unaishi Nyayo,
Mimi naishi hapo Nyayo.
Amekuja Nyayo.
si mbali sana.
Amekuja Nyayo juzi. Juu unajua mimi vile nilidirectiwa, nilienda mpaka Ukambani.
Umekuja Nyayo juzi. Hmm.
Sija si by the way ndio maana
Sana sana ofisi zangu mtazipata hapo Ukambani.
Hapo ni karibu na kwangu.
Ukifika hapa Cooperative ya Ukambani, zunguka hapo nyuma utanipata huko. Kwa ghorofa imeandikwa Chidei.
Sawa, tumeshukuru.
Na kama kuna mwingine wala wameniona leo, mimi ni daktari wa kienyeji na ni mimi ni daktari mwenye anasaidia watu. Kuna vitu zenye umetumiwa ama mlikuwa mmekosana na mtu akakuendea mahali akakufunga kidogo, mimi naweza toa hizo masida na nifungue na bado ukue sawa. Bado wenye wananitaka, sijui kama naweza wapatia namba yangu.
Namba.
Namba unaweza wapea lakini unajua sasa shida.
Nayo
Si leo. Tutakwambia tu siku utawapea namba.
Haya, mimi nimeshukuru kwa hiyo muda mchache tumekuwa na nyinyi.
Daktari.
Yeah. Sasa nyinyi malizeni, mimi acha nitoke hapa nje nijitayarishe ndio nielekee.
Sawa, utaningoja tu kidogo tuongee.
Haya.
Haya, asante.